Pale ndio tu. Kuja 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 haraka.
Criminal Miscellaneous File number 561 2025, John Njau, Chacha Peter Marwa, William Nyairi Rioba, Emmanuel Mwita Mwita, Nyairi Makike, Catherine Nkatha Zakayo.
John Njau, utasimama penye huko. John Njau. Chacha Peter Marwa. Chacha Peter Marwa. William Nyairi Roiba. Nitaomba mfuatane kwa utaratibu jinsi ambavyo nimewaita. Tutaanza na John Njau Ndung'u. Can you arrange them in the order? John Njau Ndung'u atakuwa wa kwanza, akifuatwa na Chacha Peter Marwa. Chacha Peter Marwa, kisha William Nyairi Rioba, atafuatwa na Emmanuel Mwita Mwita. Nyairi yuko wapi? Nyairi Nyamuhanga Magike. Utamfuata Emmanuel. Catherine Nkatha Zakayo. Catherine Nkatha Zakayo. Sawa sawa. Yes, Mr.
Yes, Your Honor. Good afternoon again, Your Honor.
Afternoon to you.
Yes. Your Honor, I have with me HPC Woman Veronica Muinami.
Yes, proceed. John Njau, hamjawapanga jinsi anavyofaa kusimama? Unaelewa lugha gani John Njau Ndung'u? Kiswahili. Chacha Peter Marwa? Kiswahili. William Nyairi? Emmanuel Mwita Mwita? Nyairi Nyamuhanga Magike? Catherine? Kiswahili. Haya, mtamsikiliza ofisa. Ofisa pia tunaomba utaongea kwa Kiswahili.
I swear by Almighty God that the evidence I shall give before this court touching the matter in question is the truth and nothing but the truth, so help me God. Namba ya usajili ni namba 86028. Kwa majina ni Veronica Muinami.
Proceed.
Kutoka kwa Kitengo cha upelelezi jinai Nakuru East. Napeleleza kesi ya mauaji dhidi ya namba 20448 Josephat Ruto,
Number.
2004448, Police Constable Josephat Ruto ambaye alipata kupigwa risasi
Proceed.
na washukiwa ambao wako mbele ya koti. Baada ya kupigwa risasi, first respondent na second respondent walizuiliwa kwa police station ya Bondeni, OB number reference 326 mwaka wa 2025. Baada ya kuhojiwa, first respondent na second respondent walielekeza afisa wa polisi, ambapo third respondent, fourth, fifth and sixth walishikwa na wakazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru, OB number reference 26 26 2025. Your Honor, second, third, fourth respondents wanaishi kwa borderline.
Second, third and fourth respondent.
Yes, Your Honor. And the fifth respondent anaishi ni Mtanzania.
Fifth.
Yes, Your Honor. Na hawajulikani wote mahali wanaishi. Your Honor, kushikwa kwa third, fourth, fifth, sixth respondent walipatikana na AK-47 serial number 83 XU 0944, loaded with 3 9 mic mic ammunitions na kisu. Your Honor, vifaa ambavyo vilipatikana vinaaminika kuwa vilitumika kwa mauaji na ambavyo vimekuwa vikitumika kwa maovu mbalimbali within Nakuru County. Lanet Police Station murder, OB number 2 ya tarehe 24 mwezi wa 5 2025. Lanet Police Station again, robbery with violence, OB number 28 ya tarehe 23 mwezi wa 5 2025. Ronda Police Station, robbery with violence, OB number 43 ya tarehe 30 mwezi wa 5 2025. Kaptembwo Police Station, Robbery with violence, oblique shooting, OB number 70 ya tarehe 3 mwezi wa 5 2025. NAKURU Police Station murder, OB number 3 tarehe 25 mwezi wa 5 2025. Bondeni Police Station robbery with violence, OB number 53 tarehe 26 mwezi wa 5 2025. Yohana, tumeamini kwamba washukiwa wame have a hand kwa maovu ambayo yametendeka, na kwa hivyo tunaomba koti hii tupatie nafasi ya kuwazuilia kwa siku 30 ndio tuweze kupeleka bunduki ambayo imetumika for forensic ballistic examination, kuandika statements za mashahidi, tufanye paredi ya kuwatambua, postmortem of the deceased, mental assessment na kuwahoji ndio tuweze kuwapata ambao walishirikiana kwa maovu ambayo yametendeka. That's all, Your Honor.
Ishmael, you want to add something before I call each one of them?
Yes, Your Honor, just one point. Your Honor, the officer has given compelling reasons why the suspects or the respondents, Your Honor, should be.
I don't know whether they understand the English or
Okay, Your Honor,
today you'll have to try.
yes. Your Honor, naamini kuwa mchunguzi wa hii kesi amepatiana sababu enough ya wao kuzuiliwa au respondents kuzuiliwa, Your Honor. Your Honor, ningeomba hii koti tupatie hizo siku ofisa mchunguzi ameitisha, Your Honor.
John Njau Ndung'u, umeelewa chenye ofisa amesema?
Nimesikia lakini ni uongo.
Unasemaje? Wanaomba siku 30.
Ni uongo baba. Na mimi nilitolewa kwa
Okay, unakubaliana na ombi lao? Tuanzie hapo. Unakubaliana na ombi lao kwamba uzuiliwe kwa siku 30?
There's no problem.
So hauna pingamizi.
Nitoke tupate nini?
Ukitanganyana na wengine itakuwa ngori.
Nunua nini?
We don't trust you. We don't trust them.
Hata wapi sisi na viatu bwana. Hauaji bwana.
Tufungue njia.
Manoti, please. Check, check. Tufungue njia, tufungue njia.
Deno. Asuingilia huko.
Manoti.
Ni chap chap. Kama utaramuka. Itani hapo. Waitani wapo. Waitani wapo.